Gavana Wavinya Ndeti akitangaza kifo cha Gideon Kavuu alimtaja kuwa mtu mwenye bidii na mpenda watu, akisikitika kwamba wamempoteza kiongozi shupavu. Gavana Ndeti alisema kabla ya kifo chake Kavuu alilalamikia maumivu yaliyohitaji matibabu ya dharura.
MCA wetu Kavuu wa Mumbuni North ni MCA wa kutoka Machakos Central Mumbuni North. Tulikuwa na yeye Eldoret. Tukiwa Eldoret, kuna mahali tulikuwa tunakutana sisi wote kama wafanyikazi wa county na wafanyikazi wa County Assembly. Tulikuwa tukule dinner pamoja. Akakuja akaniambia, "Mama, mimi sisikii vizuri," na nikamuuliza, "Umeenda hospitali?" Akaniambia, "Hapana, sitaki kwenda hospitali, ninataka kwenda kumwona daktari wangu."
Wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Machakos siku ya Jumapili walijumuika katika majengo ya bunge hilo kumwombeleza mwenda zake. Wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Machakos Anne Kiusya, wawakilishi wadi hao walimsifia mwenda zake kama kiongozi shupavu na mpenda watu.
We are mourning Honorable Gideon Kavuu of Mumbuni North Ward within Machakos County. I stand here to convey my condolences and that of the Assembly to members of public, to County Assembly of Machakos, to members of Mumbuni North residents, because we have lost a leader. Honorable Gideon Kavuu was a great leader. We lost him yesterday at around 4.
Ni Mheshimiwa Gideon Kavuu ambaye alikuwa anawakilisha ward ya Mumbuni North. Mheshimiwa Kavuu alikuwa amechaguliwa na chama ya Maendeleo Chap Chap na alikuwa mmoja wale members wakubwa wa chama yetu ya Maendeleo Chap Chap. Alikuwa member wa ile National Governing Council, na sisi kama mbunge, kama chama na kama watu wa Machakos tunataka tutoe rambirambi zetu kwa familia, wapiga kura wa Mumbuni North na wakaaji wote wa Machakos.
Viongozi hao wakiomba faraja wakati huu wa maombolezi, wakisema siasa zisazwe katika hafla za kumwomboleza mwenda zake.
Na hakuwa na maneno, lakini jana saa 11 ndio niliambiwa ako hospitali, na nikaambia ofisa mmoja ambaye anasimamia insurance, bima ya bunge, aangalie vile anaendelea kule kwa hospitali. Ndio akaniambia anahudumiwa, lakini ako katika hali mahututi.
Anthony Muthiani, Undugu TV.